Limitation inakuwa ukianza unaenda. Na when we talk about limitation, you started very well. Na mtu yeyote ako na witchcraft limitation, kwanza anaanza vitu anapata, pesa anapata, chochote, nyumba anajenga, kile alikuwa aliota akiwa mtoto atakianza. In life you don't need to force where there is limit. You need somebody who understands about limits na demotion.
Aondoe speed governor.
Ndio aondoe na si kukuwekea switch, akutolee permanent, uwe unaweza enda 180. Kifuli sijui yule alitengeneza, alikuwa na uchawi fulani. Mambo mawili inatendeka na kifuli. Kitu ikifungiwa, number one, ile iko ndani haiwezi kuaccess yule ako nje. Number two, yule ako nje hawezi kuaccess yule ako ndani. Inamaanisha kama ni wewe na baraka zako ziko pale, you cannot access them. Nazo hizo baraka hata zikitaka kukufikia haziwezi kukuaccess. So nataka mtu aangalie wakati tutakuwa tunapeana funguo kwa imani, uone you need them whether you like it or not. Mahali baraka zako ziko na pamefungwa, hauwezi ukafikia, nao baraka haziwezi kakufikia. Lakini leo, usiku wa leo, mkesha wa leo, tutawakutanisha baraka na mwenye baraka. I prophesy to you from today, you are coming out and your family is coming out. Hiyo misingi mbaya tunaibomoa kwa jina la Yesu.